Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ikhwani fillah, leo darsa yetu ya leo tumefika katika kisa cha Ummi al-Mu'minin Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan radhiyallahu anha wa ardhaha. Ummi Habiba ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na baada ya vita vya Khaybar ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliweza kumwoa na kumwingilia, na tutamwangazia yeye leo kwa sababu baada ya Khaybar Mtume alipofika Madina alimpata Ummi Habiba ashakuja kutoka Habasha. Nataka turudi nyuma katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza ni Sayyida nani? Khadija. Kisha baada hapo ni Sauda. Kisha baada hapo ni Aisha. Kisha baada vita vya Badr alipouawa mume wa Hafsa binti Umar, akawa ni mwenye kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada vita vya Badr. Hafsa. Wangapi hao? Wanne. Lakini mmoja alikuwa ashakufa tayari, Khadija, sio? So Khadija, Sauda, Aisha, Hafsa. Baada hapo akaja akaolewa Zainab binti Khuzaima, na yeye aliishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam miezi kadhaa akafa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam wake zake wawili walikufa. Watu wanamjua Khadija peke yake, lakini wanamsahau Zainab binti Khuzaima. Zainab wako wawili, kuna Zainab binti Jahsh na kuna Zainab binti Khuzaima. Kwa hivyo turudi nyuma tena, Khadija, kisha Sauda, kisha Aisha, kisha Hafsa, kisha Zainab binti Khuzaima. Wangapi hao waliowahi kuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na katika hao watano wangapi walikuwa washakufa? Wawili, Khadija na Zainab. Kisha baada hapo namba 6 akaolewa Ummi Salama, Ummi Salama radhiyallahu anha. Baada hapo akaolewa Juwairia, afwan, akaolewa Zainab binti Jahsh, akaolewa Zainab wa pili, Zainab binti Jahsh. Kisha baada hapo akaolewa Juwairia. Baada ya Juwairia akaolewa Safia. Baada ya Safia ndo sasa anaolewa nani? Ummu Habiba. By the time Ummu Habiba anaolewa, yeye ni mke wa ngapi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa 10, na wawili walikuwa washakufa. Kwa hivyo katika boma moja atakuwa ni mke wa ngapi sasa? Hiyo wa 8. Sasa yeye akija, yeye ni mke wa 10, lakini yeye ndo wa 8 kwa wale ambao waliokuwa hai. Sasa baada ya Ummi Habiba atakuja, tutamwangazia Safia Maimuna ambaye ataolewa Makka, Maimuna binti al-Harith. Turudi tena, nataka tusisahau hizi, tusisahau Khadija namba 1, namba 2 Sauda, namba 3 Aisha, namba 4 Hafsa, namba 5 Zainab binti Khuzaima, namba 4 Ummi Salama, namba 5 Zainab binti Jahsh, Juwairia, alafu Safia, alafu Ummi Habiba. Kisha baadaye tutakuja kuzungumzia juu Maimuna. Alafu kulikuwa mmoja ambaye alikuwa amechukuliwa kama mtumwa, slave girl, ambaye alimzalia Mtume sallallahu alayhi wasallam Ibrahim, aitwa nani? Maria al-Qibtiyya. Ahsant. Kwa hivyo sasa tuko katika mke wa 10 aliyemwoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa waliokuwa hai yeye atakuwa ni wanane, wawili walikuwa shaaga dunia. Ama Ummi al-Mu'minin Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan. Ummi Habiba ni kunya. Katika lugha ya Kiarabu wanasema mamake fulani na babake fulani. Kwa hivyo akisema mamake fulani wanasema ummu fulani au ummu fulana. Akiwa ni babake fulani wanasema abu fulani au abu fulana. Bali saa zingine hii kunya hupewa mtu ambaye si hunasibishi kwa jina la mtoto, saa zingine hunasibisha kwa jina ya tabia yako. Mathalan Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa yupenda paka, na kuna mpaka alikuwa akimfatafata kila mahali akaitwa Abu Huraira. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu hii hujulikana kama kunya, Abu fulan au Ummu fulan. Sasa alijulikana Ummi Habiba kwa sababu alikuwa na binti aliyekuwa naye aliyemzalia mumewe Abdullah ibn Jahsh, na hatuwezi kumwangazia Ummi Habiba bila kumwangazia mume wake wa kwanza na kuweza kueleza uhakika wa mume wake, kwa sababu kuna baadhi ya maneno au baadhi ya muarikhin wanasema kwamba alitoka katika dini ya Kiislamu kisha akafa akiwa ni mlevi. Sasa tutakuja tuangazie tujue uhakika wa hili jambo. Turudi katika darsa yetu. Ummi Habiba, jina lake kunya ni Ummi Habiba. Habiba ni binti yake, mamake Habiba, binti yake alikuwa ni amezaliana naye kupitia Abdullah ibn Jahsh, na jina lake ni Ramlata binti Abi Sufyan. Ramla binti Abi Sufyan. Na huyu Ramla ni binti wa adui wa Mtume SAW sallam, Abi Sufyan. Na Abi Sufyan alikuwa katika viongozi wakubwa wa Makka, na katika vita vya Badr vilivyotokezea, wale ambao walikuwa wakishindana naye katika uongozi wa Makka waliuawa, akabakia yeye. Nataka tuelewe, Abu Sufyan alikuwa miongoni mwa viongozi wa katika mji mtukufu wa Makka. Alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanashindana katika uongozi, mara Abu Jahal yuko hapa, mara Utba, mara kuna Uqba ibn Abi Mu'ayt, mara kuna yeye Abu Sufyan. Sasa katika uongozi hawa wote waliuawa katika vita vya Badr. Watu wa Maka wote wakakubaliana kwamba maadamu yeye yuko sasa, yeye ndo kiongozi wa Makka. Ndipo ilipotokezea vita vya Uhud, ilikuwa chini ya uongozi wake. Ndo akawa akimtuma Khalid bin Walid akimwambia nenda huku nenda kule, lakini maadui wa Mtume SAW sallam wengi waliuawa katika vita vya Badr. Yeye alikuwa katika viongozi akabakia yeye. Vita vya Uhud yeye ndo akaongoza msafara wa vita. Vita vya Khandaq, vita vya Khandaq, jeshi la 10,000 kuja kuvamia Madina, yeye ndo aliongoza. Sulhul Hudaybiyah, katika mkataba na maelewano ilikuwa lazima shauriwe yeye, kwa sababu yeye ndo kiongozi, alikuwa hana wengi ambao wanaoshindana naye, alikuwa hana competition. Alikuwa na binti na alikuwa na watoto wake ambao waliweza kuleleka chini yake. Miongoni mwao alikuwa ni Ramla, his daughter. Ramla huyu akaolewa na Abdullah ibn Jahsh, na Abdullah ibn Jahsh pamoja na Ramla wakasilimu pamoja. Waliposilimu, na yeye alizaliwa Makka. Baada ya Mtume SAW sallam kuchaguliwa kwa mtume, baada ya miaka 17 ndo akazaliwa. Miaka 17 baada ya Mtume SAW sallam kuzaliwa, akiwa na miaka bisabata ashara am, kabla mtume kuchaguliwa. By the time ar-Rasul akichaguliwa kuwa mtume alikuwa na umri miaka 17 na ameolewa na Abdullah ibn Jahsh. Asema al-Imam Ibn Hajar fi al-Isaba, wulidat Ummi Habiba qabla bi'thati an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi 17 ama. Alizaliwa Ummi Habiba kabla mtume hajachaguliwa kuwa mtume, miaka 17 kabla hajachaguliwa. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alichaguliwa akiwa na miaka 40. Kwa hivyo Ar-Rasul akiwa na miaka 23 ndio yozaliwa nani? Ummi Habiba. Kwa hivyo umri ulioko tofauti baina Ummi Habiba na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ni miaka mingapi? 23. Ummi Habiba huyu akawa yeye pamoja na mumewe wamefanya hijra. Madhiki na mateso ilipozidi katika mji wa Makka, wakafanya hijra. Na alipofanya hijra wakaenda katika nchi ya Abisinia chini ya kiongozi akijulikana kama Habasha, akijulikana kama Najashi katika nchi ya Habasha, Abisinia. Na huyu kiongozi An-Najashi alikuwa ni mwema na alikuwa ni mwadilifu. Na An-Najashi ni title, si jina lake.
Ni title kama president, kama king, kama Muqawqis, kama Herakl ni title, kama Firaun. Firaun walikuwa ni wengi. Sasa huyu ambaye alikuwa wakati huu akiongoza alikuwa ni mtu mwadilifu na alikuwa ni mtu haridhii dhulma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona masahaba wanazidi kuteswa na masahaba wanapigwa, lakini hakuna mtu aweza kumpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akilindwa na nani? Ammi yake Abi Talib. Kila mmoja, wajua mtoto wa nani? Hatuwezi, wacha tumpige Bilal, wacha tumfanye Ammar hivi. Lakini hakuna mtu alikuwa subutu kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kumgusa wala kumpiga. Lakini alipokufa ammi yake ndipo wakaanza kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo baadaye Mtume naye akafanya hijra akaenda Madina, alipoona pia Maka hawezi kukaa. Lakini Waislamu walikuwa wakiteswa, akawapa ruhusa, akamwambia nendeni katika ardhi al-Habasha, kule kuna kiongozi ambaye haridhi dhulma. Na dhulma na uadilifu ni katika mambo ya msingi ya serikali kusimama. Asema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah atainusuru dola ya kafiri maadamu wao wana uadilifu, hawana dhulma. Na Allah ataondosha dola ya Kiislamu maadamu wanafanya dhulma. Allah amejalia mizani ya kiongozi ni uadilifu kupatikana, na dhulma ikipatikana haijalishi wewe ni Mslamu si Mslamu, utapokonywa kiongozi. Na uadilifu ukipatikana haijalishi wewe ni Mslamu si Mslamu, dola itabakia. Hivyo ndo wanavyosema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Na huyo alikuwa ni kiongozi mwadilifu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nendeni, elekeeni katika ardhi al-Habasha, kwa sababu kule kuna kiongozi la yudhlamu ahadan inda, hakuna mtu anayemdhulumu pale kwake. Waislamu wakafunga safari wakaenda. Katika hali kama hiyo, katika wale ambao waliofanya hijra ni Ramla binti Abi Sufyan Ummi Habiba pamoja na mumewe Abdullah ibn Jahsh. Hivyo ndo walivyohama wakaenda katika mji wa Abisinia au katika nchi ya Abisinia, Habasha. Wakakaa pale kwa muda mrefu na mumewe akafa. Lakini kuna baadhi ya maneno ya kwamba mume wake hakufa katika Uislamu. Alipokuwa pale aliingia katika Ukristo, akaingia katika kunywa pombe, akafa katika hali ya ulevi, akafa katika hali ya ukafiri na akartadi katika Uislamu. Je, maneno haya ni ukweli ama si ukweli? Tutaifafanua leo ili tujue mbivu na mbichi, kwa sababu tumesema hatuwezi kumwangazia Ummi Habiba bila kumwangazia controversy iliyoko juu ya mume wake wa kwanza Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu ardah. Ummi Habiba baada mumewe kufa katika mji wa Makka na akaishi pale peke yake. Tutakuja tutaangazia, je, mume alikufa katika Uislamu ama hakufa katika Uislamu? Hiyo nukta tutakujia. Lakini baada ya mumewe kufa akabakia bila mume kwa muda, na Rasul sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 6 baada ya bai'at ar-Ridwan, na ikatokezea sulhul Hudaybiyah, maelewano na mkataba ikaandikwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatuma barua kwa viongozi waliokuwa zama hizo. Miongoni mwa viongozi waliokuwa zama hizo ni An-Najashi. Akamwandikia barua, akampatia sahabi Amr ibn Umayya ad-Damri. Na katika barua hizo kulikuwa na barua ya kwanza na barua ya pili. Barua ya kwanza ilikuwa ni kumlingania katika Uislamu, na alikubali Uislamu. Kisha baadaye akafa An-Najashi, akawa ni mwenye kuzikwa kama Mkristo na viongozi wa Habasha. Ndipo Jibril akashuka akampatia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ameaga dunia An-Najashi. Basi Ar-Rasul akasema, ndugu yenu kule amezikwa katika hali ambaye si ya Kiislamu wala hajaswaliwa janaza, enukeni tumswalieni. Ndipo wakamswalia salatul janaza al-ghaib, kwa yule ambaye hayuko.
Kisha alipochaguliwa kiongozi mwingine, An-Najashi mwingine, akatuma barua Mtume SAW sallam kumlingania katika Uislamu, lakini yule wa pili alikataa. Katika ujumbe aliopewa, jambo la kwanza ni kwamba ingia katika dini ya Kiislamu, na alikubali, alhamdulillah. Barua ya pili ilikuwa imebeba ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza katika hiyo barua ya pili ni kwamba awatume wale Waislamu waliokuwa Habasha, waliokaa pale kwa muda mrefu takriban miaka 10 na wamekaa, wamekimbia Makka wakakaa pale. Sasa Rasul amepata nusra baada ya sulhul Hudaybiyah na kupata nguvu, baada ya kufanya hijra, baada ya vita vya Badr, vita vya Uhud, vita vya Khandaq, baada ya sulhul Hudaybiyah ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa na nguvu. Akatuma ujumbe kwa kiongozi aliyekuwa pale. Barua ya pili imebeba ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza akasema an yab'atha ilayhi biman indahu min almuslimin, akamwambia Najashi, barua ya kwanza kuwa Mwislamu, alikubali. Barua ya pili ujumbe mbili. Ujumbe wa kwanza na kuomba hao Waislamu waambie sasa waje Madina, nitawapokea, hali yetu ni nzuri. Na ujumbe wa pili katika hiyo barua, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, nimepata habari Ummi Habiba amefiliwa na mumewe na yuko peke yake, nataka Najashi wewe uniozeshe. Sasa katika hali kama hiyo, Amr ibn Umayya Dhamri akifika pale, aitwa Ummi Habiba, apelekewa habari, aitwa Ummi Habiba yuaja, akamwambia kwamba kuna posa imekuja na posa hii imetoka kutoka Rasul sallallahu alaihi wasallam, yataka kuoe. Ummi Habiba akakubali. Na nani aliyemtoa alimwozesha? Walii. Na nataka niwaeleze jambo, ikiwa mwanamke amesilimu na hana mtu katika familia yake kama Mwislamu, la babake wala ndugu yake wala ankoli yake, hana mtu katika familia yake, basi mtu kama huyo, binti kama huyo anayemuozesha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la waliya lahu fasultanu waliyu, yule ambaye hana wali, kwa sababu mwanamke lazima apate wali. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwali, hakuna nikah bila wali, lazima baba idhini yake ipatikane, ama ndugu ama am. Ikiwa upande wa baba hakuna, imma kwa sababu si Waislamu au kwa sababu labda msichana ameleleka katika hali ya uyatima, mamake ndo amemlea na wajomba zake. Je, wajomba zake wanaweza kumtoa? La, upande wa mama hawezi kumtoa kivovote, atatolewa na kiongozi. Mimi niko na kesi, wasichana hunijia, watu huniletea wasichana waliosilimu, wakaniambia, imamu, tuozeshe huyu msichana hana wali. Mimi sina ruhusa, lazima niende kwa kadhi. Kesi nililetewa juzi, ilibidi nimpigie kadhi wa Nairobi, Sheikh Suqian, nimwombe ruhusa, kuna binti amesilimu hana mtu, wewe ndo kiongozi, wewe ndo kadhi, utaniruhusu nimwozeshe? Akanambia na kuwakilisha muozeshe. Ndipo nikafungisha nikaha. Angalieni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemfanya yule An-Najashi awe ndo wali, madamu Abu Sufyan alikuwa bado hajakuwa Mwislamu na Muawiya hajakuwa Mwislamu na hakuna mwingine aliyekuwa Mwislamu katika familia yake. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo nukta mbili, hakuna nikah bila wali. Msichana yote asidanganywe akaambia kwamba si lazima wewe ulikuwa umeolewa ukaachwa waweza kujiozesha. La. La pili, watu kuja kujifanya kuozesha Waislamu wasichana waliosilimu ambao hawana familia wakachukua jukumu la, lazima idhni, hasatan katika Kenya tuna system ya qudhat, lazima ende kwa kadhi. Nafikiri imeeleweka, hakuna haja kurudia tena. Tayib, alipoitwa Ummi Habiba radhiyallahu anha, ujumbe umefika kwamba ameletewa posa aje kuolewa, akakubali radhiyallahu anha wa ardah, na posa ikafanywa, nikahi ikafungishwa, akapewa mahari. Sasa huyu Ummi Habiba radhiyallahu anha Kama ilivyokuja katika Ummi Habiba yeye mwenyewe aeleza, kama ilivyokuja katika hadithun sahih fi Musnad at-Tahawi, asema Ummi Habiba yeye mwenyewe asema annaha kanat tahta Ubaidillah ibn Jahsh, alikuwa si chini ya Abdullah, ni Ubaidillah afwan. Kanat tahta Ubaidillah ibn Jahsh, alikuwa chini ya Abdullah Ubaidillah ibn Jahsh. Wa kana rahala ila Najashi, na walikuwa walifanya safari kwenda Najashi. Famata, akakufia huko katika ardhi al-Habasha. Wa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawaja Ummi Habiba, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwoa Ummi Habiba. Wa innaha la bi ardhi al-Habasha, ikiwa Ummi Habiba yuko nchi nyingine hayuko pamoja naye. Zawajaha iyaha an-Najashi, aliyemwozesha ni an-Najashi. Wa amharaha 4000 min indi, akatoa 4000 dinar, 4000 gold piece, akapewa Ummi Habiba radhiallahu anha kama mahari. Mahari ya Ummi Habiba aliyetoa si ar-Rasul, aliyetoa ni an-Najashi. Sasa ulama wanasema Ummi Habiba ndoa yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndoa ya kipekee kwa sababu hizi tatu. Sababu ya kwanza, aliolewa akiwa katika nchi ya mbali, tofauti na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwaoa alikuwa pamoja na wao, aliwaoa alikuwa pamoja na wao. Hii jambo la kwanza. Yeye ndo mke wa kipekee aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali yuko sehemu ya mbali. Saa zingine tupata nikah, msichana yuko hapa, umume yuko Amerika, tuambie imamu fungisha, wengine wanasema haifai, tuambie iko dalili, iko dalili. Ar-Rasul alimwoa Ummi Habiba akiwa wapi? Akiwa Habasha. Jambo la pili ambayo ni jambo la kipekee katika ndoa ya Ummi Habiba ni kwamba hakuna katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepewa mahari nyingi kama Ummi Habiba. Alipewa dinari 4000, 4000 gold coins, na aliyetoa si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa niaba yake An-Najashi akasema mimi nitamtolea Rasul sallallahu alaihi wasallam, mimi nitatoa mahari yake, akampatia dinari 4000 radhiyallahu anhu, wa amharaha 4000 dinar min indi, kutoka mfuko wake An-Najashi. Jambo la tatu ambayo humfanya ndoa ya Ummi Habiba radhiyallahu anha iwe yake ya kipekee ni kwamba katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna ambaye wanakaribiana kikabila na kifamilia kama Ummi Habiba. Katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna ambaye anayekaribiana kinasaba na kikabila na kifamilia. Ukiangalia Ramla, Ummi Habiba, Ramla bint Abi Sufyan, ukiuliza babake, babu yake, ukirudi na Rasul sallallahu alaihi wasallam ukaangalia nasaba yake, wanakaribiana mapema na kwa haraka ukilinganisha na Aisha, ukilinganisha na Hafsa, ukilinganisha na wengine. Kwa hivyo hii ni jambo la tatu ambayo ni unique katika ndoa ya Ummi Habiba radhiyallahu anha. Tayib, Ummi Habiba radhiyallahu anha alikuwa akijulikana kwa akhlaqi yake na kwa ibada yake. Alipoolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, babake Abi Sufyan alimkujia nyumbani. Na Abi Sufyan alipokuja Madina, tutakuja tutazungumzia mbeleni usoni katika darsa zinazokuja, walitaka sulhu al-Hudaybiyah iendelee. Mkataba ile ilikuwa ina muda fulani, lakini walikuja Quraish wakavunja mkataba. Kwa hivyo ile maelewano ilipovunjika, Ar-Rasul akasema sifanye upya tena, tutaingia vita. Ndipo ikabidi waende waikomboe Makka, ndo ikatokezea Fath Makka, ikaingia katika mikono yake. Sasa baada ya kutokezea kuvunjwa kwa mkataba, na Abu Sufyan tulisema yeye ndo kiongozi wa wapi? Wa Makka. Alikuja mpaka Madina kutaka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kufanya upya yule mkataba. Ar-Rasul akasema la, hakuna, mumevunja mkatuletea hasara, hakuna maelewano, sisi ni vita. Jambo hili likampelekea amwendee binti yake, kama ilivyokuja katika Tabaqatul Kubra li Ibn Abi Sa'd, asema Lamma qadima waliduha Abu Sufyan ibn Harb al-Madina jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yuridu ghazw Makkah. Ar-Rasul aliamua kwamba sasa yupambana na wale waliokuwa Makkah, wamevunja ahadi na wameleta hasara, kwa hivyo hawa si watu ambao wanatimiza ahadi, ni vita baina yetu. Qala fakallamahu an yazida fi hudnati al-Hudaybiyah, akamzungumzisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tuongezee muda tukubaliane. Falam yaqbal alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul alikataa akamwambia hatuongezi kitu. Faqama fadakhala ala ibnati Ummi Habiba, akafanyaje Abu Sufyan? Akaenda kwa binti yake Ummi Habiba. Falamma dhahaba liyajlisa ala firashi nabii sallallahu alayhi wasallam tawathu dunahu, alipokuja Ummi Habiba, alipokuja Abu Sufyan akampokea babake vizuri, akaona kuna mahali nguo imetandikwa vizuri. Abu Sufyan akaona katika nyumba hiyo ndo smart zaidi hiyo sehemu, akaja akataka kukalia hiyo nguo. Haraka upesi, Ummi Habiba akachukua ile nguo akaikunja kunja, hakutaka babake akalie hiyo nguo. Faqala ya bunayya araghibta bihadha alfirashi anni, je, binti yangu, yani umeona hii farashi, hii nguo uliyoweka na ukatandika hii vizuri, waona kwamba zulia hii ina thamani zaidi kuliko mimi, mpaka waona kwamba sifai kuikalia, nitakutia hasara. Faqalat, akamweleza, bal huwa firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kukalia, ni ya mume wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anta mru'un najisun mushrik, na wewe bado umebakia katika ushirikina na waabudu masanamu, huwezi kukalia. Basi yale maneno alitaka amweleze binti yake, zungumza na mume wako, aliyameza akatoka, hakuzungumza tena. Katika mambo ambayo yanakuwa ni yenye kuangazia katika maisha ya Umm Habiba ni kwamba katika ahkam ambazo zilizokuja ni kwamba alipata fununu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ataka kuongeza mke, na mke anayeongezwa ni binti ya Ummi Salama, na Ummi Salama ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio? Sasa yeye akaona kama yuweza kumuoa binti mama na mtoto wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wacha na mimi nimpe dadangu. Ummi Habiba akasema, ya Rasulullah, enkah ukhti binti Abi Sufyan, mimi nataka umuoe dadangu mtoto wa Abi Sufyan, nataka umuoe. Ar-Rasul akamwambia, awa tuhibbini dhalik, wapenda hivyo ni muoe dadako pia? Faqultu na'am, lastu laka bimukhalliya wa uhibbu man sharakani fi khairi ukhti. Asa mimi si mchoyo katika hili na nataka dadangu awe ni mwenye kushiriki katika khairi hii, aolewe na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul akasema, inna hadha la yahillu li, hili jambo unalolisema haifai, si halali. Wa an tajma ukhtayn illa ma qad salaf, imekatazwa kuwaoa madada wawili kwa wakati mmoja. Akasema hii si halali kwangu wala siruhusiwi. Qultu, asema Umm Habiba, nikamwambia Mtume SAW sallam, fa inna natahaddathu annaka turidu an tankiha binti Abi Salama, sisi basi huku nje twazungumza, tuambiwa kwamba wataka kumwoa binti Abi Salama ambaye ni binti wa mke wako Ummi Salama, wataka kuoa mama na mtoto wake. Qala sallallahu alayhi wasallam, binti Abi Salama, mimi nataka kuwa mtoto wa mke wangu aliyezaliwa na mume mwingine. Faqalat na'am, hizo ndo fununu yalikuwa pale. Kasema madamu yaruhusiwa na mimi pia dadangu nimpe fursa. Ar-Rasul akasema, akatoa sababu, akasema haifai. Na hiyo maneno unayosikia kwamba nataka kumuoa Rabiba haifai. Rabiba Ni mwanamke ambaye umemwoa na ana mtoto wa kike, alikuwa labda ameachika ama mumeo amekufa. Almuhim, ukija ukimwoa huyo mwanamke ana msichana, huu msichana wewe utakuwa stepfather, si ndio? Katika lugha ya Kiarabu inaitwa Rabiba. Sasa Ar-Rasul sallallahu akasema binti Ummi Salama, yani mwasema kwamba nataka kumwoa Rabibati binti Ummi Salama, mtoto wa mke wangu Ummi Salama. Qalat na'am. Qala sallallahu alayhi wasallam law annaha lam takun rabibati fi hijri ma halat li. Asema huu msichana siwezi kumwoa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mtoto wa mke wangu, kwa hivyo inakuwa automatically haram. La pili, kuna sababu nyingine, law annaha lam takun rabibati fi hijri, lau ingekuwa huyu mtoto, huyu binti si mtoto wa mke wangu, asema ma halat li, hangefaa kuwa mke wangu kwa sababu ya pili ambayo ni hii, liannaha ibnatu akhi min arradhaa, kwa sababu babake Ummi Salama, babake huyu binti Abu Salama na mimi tulinyonyeshwa na mwanamke mmoja. Sasa mimi na yeye ni mandugu, ni mandugu katika kunyonyeshwa, na maadamu ni mandugu katika kunyonyeshwa, binti yake pia ni mtoto wangu, siwezi kumwoa. Nafikiri imeeleweka. So Rasul akatoa sababu ngapi? Sababu mbili. Asema yatosheleza kwamba ni mtoto wa mke wangu Ummi Salama, kwa sababu Abu Salama na Ummi Salama wamezaa Salama, wakamzaa Amr, wengi wamezaliwa. Na alipolewa Ummi Salama, tulieleza, sijui kama mwakumbuka, Ummi Salama alipokuja kuposwa katika wake zake Mtume wote, yule ambaye alikataa kuolewa na Mtume ni nani? Ummi Salama. Kwa nini? Akataja sababu tatu. Moja katika hizo sababu akasema, ya Rasulullah, mi siko peke yangu, ukinioa mi nina mzigo, mi nina watoto ambao naolea. Ar-Rasul akamwambia, watoto wako ni watoto wangu, njoo. Sasa baadaye watu Madina wanazungumza kwamba Ar-Rasul ataka kumwoa mtoto wa mke wake Ummi Salama. Ar-Rasul akakana, akakataa, akasema haifai, mwanzo huu ni mtoto wa mke wangu, na lau hangekuwa ni mtoto wa mke wangu, huyu binti babake Abu Salama, mimi na yeye tumenyonyeshwa na mwanamke mmoja, ni ndugu yangu. Ndipo Mtume SAW salam akasema, lau annaha lam takun rabibati fi hijri ma halat li liannaha ibnatu akhi min arradha'a arda'atni wa iyyahu Thuwaiba. Asema Mtume SAW sallam, mimi na babake huu msichana Abu Salama sote tumenyonyeshwa na mwanamke ajulikana kama Thuwaiba. Ar-Rasul alinyonyeshwa na wanawake kadhaa, mwajua Halimatu Saadia, sio? Basi pia Thuwaiba alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Thuwaiba alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, akamnyonyesha pia Abu Salama. Kwa hivyo mtoto wa Abu Salama ni mtoto wangu, si vipi nitamuoa? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ardha'atni wa iyyahu Thuwaiba fala ta'ridanna alayya banatakum wala akhawatakum akhawatakum. Ar-Rasul akatoa onyo, akawakataza, akamwambia sikizeni, Ummi Habiba sikiza, na nyinyi wengine sikizeni, msiniletee dada zenu niwaoe, wala msiniletee mabanati zenu niwaoe, siwezi kuwaoa. Sasa hapo ikatoka shaka na Ummi Habiba fursa aliyetaka kumwozesha dadake Mtume saa sallam haikuwezekana, mlango ikafanya nini? Ikafungwa. Sasa ulama wasema wakimtaja Ummu Habiba hii kisa lazima utaje. Katika mazuri ya Ummi Habiba radhiallahu anha ni kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ashikamana na sunna ya Mtume saa sallam, na nitataja mifano miwili. Mfano wa kwanza, alikuwa akiswali rakaa 12 za sunna kila siku, na hizi rakaa 12 za sunna alhamdulillah watu siku hizi wanazihifadhi. Kando na swala tano za faradhi, fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha, hizi swala tano kuna swala za sunna pia rakaa 12. Mbili ni kabla al-fajr, alafu dhuhur ziko sita, nne kabla dhuhur na mbili baada dhuhur. Sita kwa mbili ya fajr ni ngapi? Nane. Asr hakuna. Maghrib baada maghrib kuna mbili, zitakuwa ngapi? 10.
Baada al-isha, sasa hivi tukiswali isha tunaswali mbili, ni ngapi? 12. Hizi rakaa 12 za sunna alikuwa akishikamana nazo kiasi cha kuwa alikuwa akisema, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mimi mwenyewe mtume akisema. Watu walipoona yoswali fardhi na yoswali sunna hizi rakaa 12, asema mimi mwenyewe nilimsikia mtume sallallahu alaihi wasallam, mume wangu nilimsikia akisema, man salla 12 rak'an fi yawmihi wa lailatihi buniya lahu baytan fil janna. Asema nilimsikia mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kuswali rakaa 12 za sunna usiku na mchana. Usiku na mchana, kuna zingine zimefungamana na fajr na maghrib na isha, na kuna zingine zimefungamana na dhuhur, sio? Mwenye kuswali rakaa hizi 12 za sunna, qala sallallahu alayhi wasallam, buniya lahu baitan fil janna, Allah anamjengea nyumba katika janna. Rakaa 12 wapata nyumba katika janna. Leo ukiambiwa utapewa plot Nairobi hii vile ilivyo, mwanzo upewe plot Eastleigh ndo wafurahi. Ukiambiwa ukiswali rakaa 12 utapewa plot Eastleigh, nafikiri sote tutaswali, sio? Na ni plot ya Eastleigh. Fa kaifa aljanna? Hiyo si ploti, ni nyumba umejengewa, nyumba umejengewa. Akasema fama taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahih akhrajahu Muslim. Asema sikuwahi kuacha toka nisikie maneno haya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, I never left it. Na Umm Habiba aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 4 peke yake. Baada hapo Mtume alikufa, na aliishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya miaka 40, kwa sababu alikufa katika zama za Muawiya, baada ya dola Khulafa Rashidin, baada ya khilafa ya Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Muawiya. Muawiya ndugu yake alipokuwa khalifa kiongozi wa Waislamu ndipo akafa. Hasa aliishi takriban miaka 40 baada ya Mtume kufa. Na yeye asema toka nisikie Mtume kusema maneno haya sikuacha kufanya. So more than 40 years alikuwa wacha kuswali rakaa swala tano za faradhi, alikuwa hakosi rakaa 12 za sunna. Wangapi wamesikia hadithi hii leo mara ya kwanza? Ahsant. Wangapi wamesikia mara ya kwanza hadithi hii? Ahsant. Kuanzia leo tuswali rakaa 12 za sunna. Tarudia tena, rakaa 12 za sunna. Kila ukiswali si plot, nyumba katika janna, nyumba iliyojengwa na wenye kujenga nyumba hii ni malaika. Ni malaika wanashinda hawa ma architects na nini, nyumba katika janna. Turudie tena hizi rakaa 12 kabla alfajr mbili zimefungamana na swala tano. Fajr iko naye, dhuhuri iko naye, asr haiko, maghrib iko naye, isha iko naye. Fajr before raka ngapi? Mbili. Dhuhur ni sita, nne before dhuhur, mbili watoa salamu, mbili watoa salamu, waswali dhuhur alafu mbili wafanye baadaye. Hizo zingapi? 6 kwa 2 ni ngapi? Asr haijakuja rakaa 12, asr haijakuja. Maghrib rakaa mbili baada ya kuswali maghrib. Isha leo ukiswali swali rakaa mbili. Mwenye kuswali hizi rakaa 14, rakaa 14, sorry, rakaa 12, astaghfirullah, rakaa 12 atajengewa nyumba katika janna. Na wacha niwape siri, ukitaka kuhifadhi rakaa hizi sunna, katika zote hakuna ngumu kama dhuhur. For those who practice this sunnah, they know the hardest is dhuhur, kwa sababu dhuhur unaswali nne kabla, kisha unaswali dhuhur, kisha unaswali mbili. Ukiwa una hamu ujue kwamba uzito uko katika dhuhur. Kwa hivyo we dhuhur njoo kabla muadhin hajaadhini. Ukiweza dhuhur, hizi zingine zitakuwa rahisi, lakini dhuhur ikikushinda, basi ploti si ploti, nyumba katika janna inakupita. Sasa asema Ummi Habiba, toka nisikie Mtume saa sallam aliposema kwamba mwenye kuswali rakaa 12 wapata nyumba katika janna, asema sijawahi kuacha, na aliishi takriban miaka 40 baada ya Mtume kufa. So more than 40 years hajawahi kukosa kuswali rakaa 12 kila siku.
Asema maneno yake, fama taraktuhunna mundhu sami'tuhunna, sijawahi kuacha toka nisikie Mtume. The day nilisikia mimi nilianza kuswali na sijawahi kuacha. Ma taraktu, I've never given up on it. Labda we na dharura, mgonjwa au mwanamke akiwa katika siku zake za damu, hizo ni udhuru zinajulikana. Kwa hivyo mimi nataka hii sunna tufuate. Nani yuko tayari? Mimi niko tayari inshallah. Uko tayari? Tupate plot, tupate nyumba katika janna, sio? Na ukipata nyumba kumaanisha utaingia janna, sio? Allah tujalie inshallah, atuwafikie. Wangapi wako tayari? Na tumesema iliyokuwa ngumu zaidi ni gani? Dhuhur. Dhuhur isikupite, dhuhur isikupite. Kwa hivyo rakaa 12 za ngapi? Za sunna. Nani aliyetufundisha? Ummi Habiba. Kwa hivyo hadithun sahih. Katika mfano wa pili, namna alivyokuwa ameshikamana na sunna, alipata habari ya kwamba babake Abi Sufyan ameaga dunia. Babake Abi Sufyan ameaga dunia. Alipokufa, baada ya siku tatu ilipoisha, da'at bitibin famasahat dhira'iha, akachukua manukato marashi. Baada ya siku tatu akajipaka marashi na manukato. Ummi Habiba akasema mali min haja, akasema hakuna haja ya kuwa na huzuni zaidi ya siku tatu. Kwa nini? Inni sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawji arba'ata ashhurin wa ashra. Asema haifai mtu kuwa na majonzi na huzuni zaidi ya siku tatu, unless yule aliyekufa ni mume wako, basi wewe waruhusiwa kukaa miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Mwanamke anapofiliwa na babake, wengine huwa na huzuni kupita kiasi. Yeye akasema la, haifai kuwa na majonzi na kuwa katika hali ya kujitia katika hali ya unyonge na huzuni zaidi ya siku tatu, hairuhusiwi. Akaenda akajipaka marashi na nini, ili kuonesha kwamba sunna umepewa siku ngapi? Siku ngapi? Siku tatu. Kuomboleza umepewa siku tatu. Katika mambo ambayo yanayotajwa juu ya Ummi Habiba radhiyallahu anha wa ardha, alipokuwa katika hali ya mauti, na mume wake afwan, na akajua kwamba wakati wake umefika, alimuita Ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha. Ummi Habiba alimuita Aisha radhiyallahu anha. Aisha mwenyewe asema radhiyallahu anha, da'atni Ummi Habibata inda mautiha. Ummi Habiba mauti ilipomfikia akajua kwamba yuafa, aliniita. Sema nikamwendea. Nilipoenda na Ummi Habiba na Aisha wakewenza, sio? Na wakewenza kidogo kuna chuchuchu nyingi, sio? Na kuna usumbufu mwingi baina yao, competition. Ummi Habiba akamwambia, qad yakunu bainana ma yakunu baina ad-darair, baina yetu yametokezea yale ambayo yanayotokezea baina wake wenza, na wajua yanayotokezea baina wake wenza, co-wives. Qala faghafara Allahu li wa lak ma kana min dhalik, akamwambia namuomba Allah anisamehe kwa yale niliyokukosea, na naomba Allah akusamehe kwa yale ulinikosea. Tusameheane, mimi nafa naenda kwa Allah. Aisha radhiyallahu anha asema ghafara Allahu laka dhalika kulla watajawaz wa halalaka min dhalik. Aisha akamwambia nakusamehe na Allah kusamehe na yote ulionifanyia halali kwangu, kila kitu. Wewe ukienda mbele Allah sitakushika wala sitakusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Toka duniani ukijua kwamba mimi nimekusamehe na wewe nisamehe. Basi akafurahi Ummi Habiba kwamba Aisha amemsamehe. Faqalat sarartani sarraka Allah, umenifurahisha kwa kunisamehe, kwa sababu wajua labda amemkosea, sio? Qala sarraka Allah, na wewe pia Allah kufurahishe kama ulivyonifurahisha. Naenda kukutana na Allah na sijabeba makosa ya mtu.
Lakini akaambia kuna mke mwingine kaniitie Ummi Salama. Akaitwa Ummi Salama, akamwambia hivyo hivyo, baina yetu yametokezea yale yanayotokezea baina wake wenza, na baina wake wenza kuna mambo mingi hutokezea, kwa hivyo naomba unisamehe. Ummi Salama akamwambia nishakusamehe, na wewe pia unisamehe. Naambia nawe nishakusamehe. Yakaisha. Hapa tuna faida tatu. Faida ya kwanza ni kwamba duniani ukitoka ikiwa umepata msamaha aina mbili, umefanikiwa. Wallahi, hupati adhabu ndani ya kaburi, hupati kuteseka siku ya Kiyama, hupati kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Msamaha aina mbili. Jambo la kwanza, msamaha kutoka Allah kwa yale uliyemkosea Allah. Umechelewesha swala kwa wakati, umechelewesha kutoa zaka kwa wakati, haya baina wewe na nani? Allah. La pili, aina pili ya msamaha, upate msamaha kutoka watu uliokosea. Na mimi natoa tahadhari, waombe watu msamaha uliokosea. Kama vile ulivyoweza kuwakosea ukawa na ushujaa wa kuwakosea, you had the courage to wrong them, kuwa na ile ushujaa kwenda kuomba, walalo, nimekukosea nisamehe, nimekukosea unisamehe, nimekosea unisamehe. Na hivi ndio walivyokuwa masahaba, kwa sababu hakuna mtu ataka kukutana na Allah ili hali amebeba mzigo wa mtu. Kamwita Aisha, njoo, mimi nafa na hali yangu, na najua kuna mambo nimekufanyia, na wewe pia kuna mambo umenifanyia, mambo ambayo wake wenza hufanyiana, kwa hivyo nakuomba unisamehe. Aisha akamwambia, na wewe pia nisamehe, mimi nishakusamehe. Basi wakafurahi, ikaisha hivyo. Akaitwa Ummi Salama, ikaisha hivyo. Faida ya kwanza ni kwamba usitoke duniani kama hujasamehewa na Allah, na usitoke duniani kama hujasamehewa na waja wa Allah uliokosea. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, hiyo tutaacha kwa ajili ya wakati. Nataka turudi katika kubainisha nukta muhimu. Je, Ubaidillah ibn Jahsh, je, alikufa katika Uislamu ama hakufa katika Uislamu? Nataka kumaliza katika nukta hiyo wakati ya uruhusu. Ubaidillah ibn Jahsh hudhulumiwa na watu wakasema alitoka katika dini ya Kiislamu, akawa mlevi na akafa katika hali ya ulevi na katika dini ya Kikristo, na yeye alikuwa mume wa kwanza wa Ummi Habiba. Maneno haya sio ukweli kwa sababu nne. Sababu nne. Sababu ya kwanza ni kuwa zile hadith zinazozungumzia juu ya Ubaidillah kutoka kwamba ametoka katika Uislamu zote ni dhaifu. Zile ahadithi zilizokuja yenye kuangazia athar kwamba Ubaidillah ametoka katika Uislamu zote haziko sahihi, zote ni dhaifu. Sababu ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Sababu ya pili kwamba hakutoka katika Uislamu ni kwamba ahadith sahih ambazo zinazozungumzia ndoa ya Mtume SAW sallam na Ummi Habiba zote zimetaja kwamba Ubaidillah ibn Jahsh alikuwa ndo mume wa kwanza na wa Ummi Habiba, lakini na akafa, lakini hawakuongeza kwamba alikufa katika dini sio kwa Kiislamu. So all the ahadith ambazo zinazosema alikufa katika Ukristo ni dhaifu, na ahadith zote ambazo ni sahih hakuna ambayo imekuja ikataja kwamba yeye ametoka katika Uislamu. Sababu ya ngapi hiyo? Ya pili. Sababu ya tatu ni kwamba as-sabiquna al-awwalun, wale ambao walioingia katika Uislamu mwanzo, ilikuwa ni vigumu watoke katika dini, bali mmoja wao wanapigwa, mwingine kuwekewa jiwe, mwingine kukatwakatwa, mwingine kumwagiliwa moto, na hakuna mtu alitoka katika Uislamu. Na walikuwa wanajulikana wa kwanza walioingia katika Uislamu namna walivyoteseka. Ukiangalia Abdullah ibn Mas'ud, ukimwangalia Bilal ibn Rabah, ukimwangalia Ammar ibn Yasir, ukiangalia Yasir, ukimwangalia Sumayya, ukimwangalia Khabbab ibn Arat, wote wameteseka na hakuna mtu alitoka katika Uislamu.
Kwa hivyo sababu ya tatu ni kwamba walioingia katika dini mwanzo hawakutoka katika Uislamu. Hii ndio wanafanywa wanachofanywa, lakini kila mmoja yubakia pale pale katika dini. Hii sababu ya ngapi? Ya tatu. Sababu ya nne, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada sulhul Hudaybiyah alipotuma barua na ujumbe kwa viongozi wa kidunia, alimtumia ujumbe pia Herakl. Na Herakl alipopata barua ile, tuliangazia vile alivyofanya wakati wa uruhusu, lakini baadaye akachagua dunia. Alikuwa ajua huu mtume ni mtume wa haki, lakini akataka kuuliza maswali. Aliuliza maswali takriban 11 na akauliza waliokuwa pale, hebu nitafutieni Mwarabu yoyote aliyetoka kule. Wakizunguka mfanyabiashara mmoja ametoka kule, naye si mwingine ni Abi Sufyan. Na Abu Sufyan ni adui wa kwanza wa nani? Wa Mtume sasa, kwa sababu viongozi wote walikufa, alibakia yeye. La pili, Abu Sufyan yeye mwenyewe binti yake alikuwa amekimbia, amefanya hijra, ameenda wapi? Habasha. Sasa katika jumla ya maswali aliyoulizwa, Herakl alimuuliza Abi Sufyan, hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidini ba'da an yadkhula fihi? Akauliza, je, kuna mtu katika hiyo kundi wanaoingia katika Uislamu wanaomfuata Mtume Muhammad, je, kuna yeyote anayetoka katika dini baada ya kuingia? Abu Sufyan akasema la, wote wenye kuingia hakuna anayetoka. Watu huingia kule na hawatoki. Na ingekuwa Ubaidillah ibn Jahsh ametoka na amemuoa binti yake, angesema ama angesema? Angesema. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sahabi huyu amedhulumiwa, amedhulumiwa na watu wakasema alikufa akiwa mlevi, wakasema amekufa amertadi katika dini, na ahadithi zilizokuja yenye kusema hivyo zote ni dhaif, na ahadith sahih zilizokuja juu ya ndoa Ummi Habiba na Mtume saa sallam wakitaja kwamba Ubaidillah ibn Jahsh alikufa ndo akaolewa, hakuna hadithi sahihi yenye kutaja haya. Na Abu Sufyan alipoulizwa na Herakl, je, watu wanatoka katika dini baada ya kuingia? Qala la, alisema hakuna anayetoka, wanaoingia hufa katika hiyo dini hata kama wateso. Na yeye ni adui wa Mtume saa sallam wakati huo. Kama ingekuwa anatoka angesema, sio? La pili, kama mtoto wake binti sheme mtoto kijana mwanamume alimuoa binti yake angetoka katika dini, angepata habari ama angepata? Angepata. Kwa hivyo kaulu sahihi ni kwamba Ubaidillah ibn Jahsh hakufa katika Ukristo wala hakufa katika ulevi. Na Mwenyezi Mungu atusamehe kwa yale ambayo watu husema. Ni vizuri ilmu watu wafanye nini? Wafanye research. Nafikiri imeeleweka. Kwa jumla, huu ndo Ummi Habiba radhiyallahu anha wa ardhah. Waomba msamaha kwa sababu kuna hisabu siku ya Kiyama. Uliyemkosea awe ni Mslamu awe si Mslamu, bali hata ukimkosea mnyama, mwajua hadithi ya Mtume SAW sallam, mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka. Asema Mtume SAW sallam, dakhalat almar'atu fi nari, dakhalat almar'atu an-nara bilhirra au fi hirra. Kuna mwanamke aliingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya paka, a cat. Kwa nini? Kwa sababu alimfunga yule paka. Alipomfunga yule paka hakumletea chakula. Sasa yule paka akawa yualia yualia mpaka akafa kwa njaa. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kwa nini ameingizwa motoni? Amemfunga, hakumwachilia huru aende akale, na juu yake angemwachilia huru yule angetafuta riziki kivyake. Amemfunga na wala hakumletea chakula. Kwa hivyo hiyo ikawa sababu ya mwanamke kuingia motoni ndani ya, kwa sababu ya nani? Ya paka. Sasa wazungumza juu ya mwanadamu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.